Yeah.
So ile ripoti anapeana actually hata pia anakuja kupeana hapo pia ya kwamba hao walipokea kama vile ambavyo sisi tulipokea, sana anaonyesha ni ile answer.
Yes. Yeah. Sasa anasema kuwasafisha mioyo yao kwa imani ni kwamba waliamini. Anaposema kuwasafisha mioyo yao kwa imani ni kwamba waliamini. Anazungumzia kuhusu waliamini. Waliamini. Aya, turudi mstari wa kwanza. Waliposema msipotahiriwa hamwezi kuokoka, walimaanisha nafsi zenu. Acha niende pole pole. Waliposema msipotahiriwa hamwezi kuokoka, msipotahiriwa hamwezi kuokoka, walimaanisha nafsi zenu hasiwezi kukua kama hamjatahiriwa. Waliposema msipotahiriwa hamwezi kuokoka, walimaanisha nafsi zenu hasiwezi kukua kama hamjatahiriwa. Kama hamjatahiriwa. Kama hamjatahiriwa. Nafsi zenu hasiwezi kukua kama hamjatahiriwa. Elewa, tumeokolewa kwa neema na tunakuwa kwa neema. Elewa, tumeokolewa kwa neema na tunakuwa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema na tunakuwa, ukuaji wetu pia ni kwa neema. Tunakuwa kwa neema. Huyo huyo Petro, haleluya. Huyo huyo Petro aliandika waraka wake akisema, na ndugu, kuweni katika neema ya kumjua Bwana. Haleluya. Kuweni katika neema ya kumjua nini? Bwana. Hivyo ni kwa neema. Haleluya. Kukua ni kwa neema. Kukua ni kwa neema. Si swala la kutahiriwa, si swala la kuacha kufanya, si ndio? Si swala la kuacha ndio pate kukua, si swala la hilo. Nafsi zenu, niende wapi? Nimesema hivyo. Petro aliandika waraka akisema nini? Akisema na ndugu, alisema nini? Kuweni katika neema ya kumjua Bwana. Ndio nimesema hivyo ni kwa neema. Yaani hivyo ukuaji ni kwa ukuaji unatokea pia kwa neema. Haleluya. Si kwa juhudi ya mtu kuacha vitu sijui na nini. Unaweza kuwa hata umeacha kufanya hayo matabia yako, lakini bado wewe hujakuwa, si ndio? Si swala la kuacha unakuwa umekuwa. Si swala la kuacha. Unaweza kuwa umeacha hiyo matabia yako, lakini bado kanisani wewe hata huwezi fundisha mtu. So tumeona Petro aliandika waraka akiambia watu kwamba wakuwe katika neema ya kumjua Bwana. So hivyo kwa neema ni kwa neema. Ukuaji wetu uko katika neema ya Mungu. Ukuaji wetu uko katika neema ya Mungu. Ukuaji wetu uko katika neema ya Mungu. Siku moja tutajifundisha kuhusu neema. Tutajifundisha kuhusu, unajua namna Petro anafunua anazungumza kuhusu neema. Neema ndio upendo wa Mungu. Haleluya. Ukifundishwa vizuri, hakuna namna utafundisha neema individual. Neema, Paul anafundisha kwamba neema ndio upendo wa Mungu. Haleluya. Lakini tutafika huko, sitaki nikuchanganye. Maana unasikia mtu anafundisha neema kama neema. Haleluya. Huwezi fundisha neema pasipo kuona kwamba neema, maana neema namna nyaraka zinafundisha neema yani ndio lile pendo la Mungu. Haleluya. Neema ndio pendo la Mungu tulilolipokea. Ndio nikakuja kupata kuna wengine wanasema agape ni upendo wa Mungu, si ndio? Lakini agape pia si upendo wa Mungu.
Maana agape ni upendo wa kujitolea. Agape ni upendo wa kujitolea. Ni kama vile ambavyo hata mwenye dhambi anaweza akajitolea kufanya kitu fulani kwa mtu mwingine, si ndio? So hivyo hivyo sisi pia tunafanya hivyo. Tunatoa agape. Mungu Yesu alitoa agape, mitume walitoa agape, wenye dhambi wanatoa agape, si ndio? So agape si upendo. Kweli, acha tu tuachane na hayo. Wakati wake utafika. Mpaka ikaimbwa agape, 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 agape. Agape ndio ni upendo, lakini ni upendo wa kujitolea. So mambo ya kujitolea, hata tunaona kina wanasiasa, kuna wale wajaamini Injili lakini wanajitolea, si ndio? Wanajitolea kutoa msaada mahali fulani. Wanafanya agape, agape. So namna gani mtu mwenye dhambi anasafishwa? Anasafishwa. Namna gani mtu mwenye dhambi anasafishwa? Andika, ni kwa imani. Ni kwa imani. Namna gani mtu mwenye dhambi anasafishwa? Ni kwa imani. Mstari wa 10.
Basi sasa, mbona mnajaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi,
Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi?
ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua?
Sasa mstari wa 10, mstari wa namba 10, anawaita wanafunzi kwa sababu wameamini. Anawaita wanafunzi kwa sababu wameamini. Ni wanafunzi gani anawaita hapa? Wale walikuwa wameamini kwa mataifa. So anawaita wanafunzi kwa sababu wameamini, wale ambao walikuwa wameamini kwa mataifa. So mstari wa 10, swali hili linatoka kwa kundi la mitume. Yaani hichi chenye anasema, si anasema mbona, amesema wapi mbona? Mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi? Sasa ona, nitasameni hapa. So mnajua hapo kulikuwa na hoja nyingi. Wase walitoa hoja, mitume walitoa hoja. So mitume conclusion yao ya hoja za mitume. Elewa, kuna vikundi hapa vitatu. Kulikuwa na vikundi, si watu wote kwa jumla, kulikuwa na vikundi. So mitume hoja yao, conclusion ya kila ambacho hao wali, so wakati tunaongea ni kama vile mmeenda mahali. So unakuta hiki kikundi kinaongea sauti moja, hiki kimeongea sauti hii, hiki kimeongea sauti hii. So kikundi cha mitume kinatoa hicho conclusion yao ya mitume wote. Petro anawakilisha nani? Mitume. Wale mashahidi hao wana conclude wakisema nini? Mbona mnafanyaje? Mbona mnamjaribu nani? Mungu, na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi. So hao wako pande ya kina nani?
Paulo na Barnaba.
Pande ya Paul na Barnaba, wanawasupport kile walifanya. Haleluya. Haleluya. Hata kama ni wewe Bwana, unaweza furahia. Sasa Paul nafikiria wakati walisikia hivyo akasema tu ay, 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 ay. Na isitoshe Paul hakuweko wakati ule Yesu akifundisha, akasema tu wa, nilijua nitadhalalishwa hapa. By the way, wakati hoja zinatolewa watu wafai. Wewe utadhalalishwa tu kama ulikuwa umesimama pande ya uongo. Lakini Paul anafurahia kwamba ako sawa. Haleluya. So kumjaribu Mungu ni kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi. So mstari wa 10 manake Paulo anaposema mbona mna mjaribu Mungu kwa kuweka kongwa juu ya wanafunzi, limetokea pande ya mitume hilo. Haleluya. So Paulo mitume wanafundisha kwamba wakiakilishwa na Paulo kwamba kumjaribu Mungu ni kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi. Haleluya. So mtu anamjaribu Mungu kwa kujaribu kukua Kutumia torati ya Musa. Mtu anamjaribu Mungu kwa kujaribu kukua haki kutumia torati ya Musa. Na hicho ndio Mathayo alifundisha asubuhi. Kuna mahali alisoma Yesu anawaita wengine ati wenye haki. Alikuwa anawaita wenye haki kwa sababu ya torati. Kuna haki mara mbili. So Yesu anaposema kuna kitu alitamka wakati tulikuwa tunasoma hizo ni ulikuwa unatusomea. Kuna mahali alizungumzia mwenye haki.
Alisema mwenye dhambi
Kuna wale waliitwa wenye haki pale.
hiyo ni haki
Joshua akafundisha kwamba yani haina maana walikuwa wenye haki machoni pa Mungu manake. So hiyo ni haki inayotokana na nini? Walikuwa wenye haki ambayo inatokana na torati. Haleluya.
Yaani wakati mwingine alisema haki yenu isipozidi ya Mafarisayo na Masadukayo hamwezi.
Yeah. So Mafarisayo walikuwa na haki yao. Tuko pamoja. So kuna haki iliyotokana na kibinadamu ya Mafarisayo na kuna haki inayotokana na nani? Na Mungu mwenyewe. Haki inaitwa haki ya Mungu. Haleluya.
Haleluya.
So mtu anamjaribu Mungu kwa kujaribu kukua haki kutumia torati ya Musa, au kujaribu kukua kiroho kwa torati ya Musa, au kujaribu kukua kiroho, kujaribu yani ukuaji. Unasikiza ninaposema kukua kiroho maana nazungumzia ukuaji. Kujaribu kukua kiroho kwa torati ya Musa. Somea mstari, masaa yetu imeisha. Niangalie tu penye nitawaachia. Mstari wa 11.
Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile
Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao.
kama wao.
So mstari wa 11 Petro anamaanisha kuna mpango mwingine wa kuokoka kwa ajili ya Wayahudi. Petro anamaanisha kuna mpango mwingine wa kuokoka kwa ajili ya Wayahudi. Hebu ngoja kwanza kidogo tu. Kidogo tu. Iko hivi. Hiyo nimeandika kama daktari hivi. Wakati mwingine ukiandika kama daktari unaweza kosea kusoma mwenyewe pia. Mstari wa 11 Petro hamaanishi kwamba kuna mpango mwingine wa kuokoka kwa ajili ya Wayahudi. Anaposema bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao, hamaanishi kwamba kuna mpango mwingine. Kama tunajua kuna watu wengine huwa wanasema kwamba eti Wayahudi watakuja kuokolewa baadaye. Kuna watu wengine huwa wanasema Wayahudi watakuja kuokolewa. Simeshaisikia kitu kama hicho. Ati Wayahudi watakuja kuokolewa baadaye. Ni kama leo bwana, si kama mazi umefuatilia YouTube. Vita zenye ziko Yerusalemu, watu wanaongea, manabii wanaongea. Wengine wanasema kama unataka kujiconnect kwa baraka uombe nini? Alafu wananukuu maandiko yenye yanazungumzia kwamba mwenye atakulaani atafanya nini? Manabii wanaongea leo bwana. Na nafikia wengine watatokea kusema sasa mtakapoona vita kama hizo mjueni mwisho wa dunia umefanya nini? Wakati wowote. Hey, nimefuatilia mambo bwana. Watu wanaongea leo. Watu wanaombea, wanasema Israeli ni mji mtakatifu, sijui nini, ukitaka kubarikiwa ungana nami nitakuombea Israeli. Na tukiomba huko kuna baraka special unapata.
Kuna verse
Mpaka kuna mbegu saa hizi inapandwa bwana. Watu wanapanda hata mbegu, naambiwa ujiconnect na sadaka.
wanatumianga Romans.
Eh? Mimi nimeshangaa tu. Nimeshangaa nikasema, wa, ya tu mimi ninyamaze. Sijui kitu hapo. Sijui kitu. Sasa Mungu ana jibu moja. Mungu ana jibu moja peke yake. Mungu ana jibu moja tu. Jibu lake ni Yesu, uzima wa milele. Mungu hana majibu, ana jibu moja kwa mwanadamu, Yesu, uzima wa milele. Sijui tuachie tu pale.
Nafikiria tuachie pale. So tumemalizia tu hapo. Mungu ana jibu moja tu. Jibu lake ni Yesu. Na ni nini? Anapeana uzima wa milele. Tutajia pale. Tutaendelea na mchatala wetu. Tutaendelea tu na hiyo verse, tutakuwa tukiendelea pole pole mpaka tupata kujua, tuone kama walipata suluhisho la swali hilo ama hawakuweza kupata jibu au suluhisho la swali hilo. So nafikiria kwa leo tutaishia pale. Tutakuja na part 1 pia. Hii itatusaidia hata kuona mpangilio vile watu wao wanaongea, wanafaa waongee kanisani. So nafikiri leo umejifunza kitu. Kushindana ni kuojiana na si mbaya. Ni jambo nzuri sana. So tutaendelea, tunaweza tukasimama.